Za kitaifa. Kwa upande wa kimataifa ni kwamba siku chache baada ya kushinda tuzo ya dhahabu akiwa na timu yake ya taifa ya Ureno kufuatia ubingwa katika michuano ya mataifa ya Ulaya, nyota ya mchezaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo imeendelea kung'aa baada ya jana kutangazwa mwanamichezo bora wa kimataifa katika tuzo ya ESPY iliyotolewa kila mwaka nchini Marekani. Katika tuzo hizo ambazo zilitolewa jijini Los Angeles, Ronaldo alikuwa akishindania tuzo hiyo na mchezaji wa tennis namba moja kwa ubora duniani Novak Djokovic, mwanamasumbwi raia wa Mexico Canelo Alvarez na mchezaji wa Barcelona Luis Suarez. Jumla ya tuzo 31 zilizotolewa katika hafla hiyo, huku nyota katika michezo mbalimbali nchini Marekani wakiibuka kidedea, ambapo kwa upande wa kikapu mambo yalikuwa na msisimko zaidi baada ya kocha wa Cleveland Cavaliers Tyronn Lue kutajwa kuwa kocha bora wa mwaka 2016, timu yake ikitajwa kuwa timu bora na baadhi ya wachezaji wake wakiibuka wachezaji bora katika vipengele tofauti tofauti.
I think you guys would like to hear from J.R.
Baadhi ya nyota waliotajwa katika waliotoa katika tuzo ya heshima kwa kung'ara kwa muda mrefu michezoni ni pamoja na mchezaji wa timu ya taifa ya soka ya wanawake Abby Wambach, mkongwe katika kikapu Kobe Bryant na nyota wa rugby Peyton
Smith.
Appreciate it.
Manning.
I just want to appreciate it. I appreciate all you guys more than anybody.
First, I want to thank God for health and all He's blessed me with. It's an incredible season. We had a great year. Got beat by a great team. So congratulations, you guys. And this is to celebrate. I mean,